Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ambayo imeenda kuanza pre-season yake nchini Misri katika jiji la Ismailia. Simba waliondoka jana majira ya saa 7 mchana kuelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2022 2023. Simba iliweza kuondoka na wachezaji wake wote isipokuwa ni wale wachezaji ambao walikuwa wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kinajiandaa na mashindano ya CHAN ambayo yataanza kutimua vumbi muda si mrefu. Na ikumbuke Tanzania katika mashindano ya CHAN wamepangwa kucheza mchezo dhidi ya Somalia, mchezo utaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo klabu ya Simba imeweza kuondoka na wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kuchezea vilabu vyao kwa maana wachezaji wa ligi ya ndani. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani wameweza kubaki, lakini wachezaji wengine wote wameweza kuungana na Simba kuelekea kule Misri katika jiji la Ismailia. Sasa ifahamike kwamba Simba baada ya kufika Misri wamefikia katika hoteli moja kubwa ambayo imekuwa ni kawaida kuifikia vilabu vikubwa duniani na barani Afrika vikiwa vimeenda katika nchi ya Misri na katika jiji la Ismailia. Simba imefikia katika hoteli kubwa kabisa pale nchini Misri katika jiji la Ismailia, ikiwa ni moja ya hoteli kubwa ya kitalii ambayo imepakana kabisa na fukwe za bahari. Lakini ukiacha kuwa ni fukwe za bahari, ina gym za kisasa ndani ya hiyo hoteli, lakini pia ina mabwawa ya kuogelea. Ukiacha mabwawa ya kuogelea, ina viwanja 9 vya mpira kwa maana ya spaces ya kuchezea, kufanyia mazoezi. Ina viwanja 9, na katika viwanja 9 Simba wamefanikiwa kupata kiwanja kimoja ambacho watakuwa wanatumia kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Lakini Simba baada ya kufika katika hoteli ya Ismailia, moja ya mazingira mazuri ya hoteli hiyo ambayo ipo katika jiji la Ismailia ni viwanja vyake. Imeonekana ni hoteli ambayo yenye viwanja vizuri vya kufanyia training kwa maana ya mazoezi, lakini pia ukitizama kwa view yake ya juu inaonyesha kabisa ni viwanja bora kabisa. Lakini pia hoteli hiyo ina viwanja vidogo vidogo ambavyo vinaenda kama 15 ukiachia viwanja vikubwa ambavyo viko 9. Viwanja vyote vinapatikana katika hoteli hiyo ambayo Simba wameweza kufikia, ambapo ipo pale Misri katika jiji la Ismailia. Ni moja ya hoteli kubwa sana ambayo kila mmoja anatamani kufika, vilabu vingi vinatamani kufika na hata kuna vilabu vingine havijafanikiwa kufika. Hoteli nzuri, hoteli kubwa, hoteli ambayo imepakana kabisa na eneo la fukwe za bahari. Moja ya hoteli kubwa na moja ya hoteli nzuri ambayo Simba Sports wameweza kufika hapo nchini Misri. Lakini taarifa ambazo sio nzuri, Simba Sports Club haitocheza mchezo wowote wa kirafiki nchini Misri kutokana na kuwa ligi ya Misri haijamalizika. Kwa hiyo inawalazimu Simba kuweza kufanya mazoezi na kisha kurudi Tanzania. Simba walitamani kucheza michezo mitatu na timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Misri kutokana na kuwa ligi ya Misri haijamalizika, ikiwa ligi bado ina mechi takriban 10 ama zaidi ambazo bado hazijachezwa. Kwa hiyo imewaiwa ugumu Simba kuweza kupata mchezo wa kirafiki. Kupitia kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez amesema watapambana kuhakikisha wanapata kucheza mchezo wote wa kirafiki na klabu yoyote ambayo itapatikana katika nchi ya Misri ama katika jiji la Ismailia, lakini ikishindikana itawafanya kurejea nyumbani, lakini watakuwa tayari wamepata pre-season nzuri. Lakini kwa upande wa kocha Zoran Maki ambaye ameanza kazi yake siku ya kwanza leo katika nchi ya Misri, jiji la Ismailia, ikiwa ni pre-season yake ya kwanza akiwa na Simba, ameweza kuona kikosi chote isipokuwa ni wale wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa upande wa beki kisiki Mohamed Hussein Tshabalala, yeye ataingia Tanzania siku ya kesho pamoja kujiunga moja kwa moja kwenye kikosi cha timu ya taifa, na baadaye watapomaliza majukumu ya timu ya taifa katika mchezo dhidi ya Ismailia, dhidi ya Somalia, itawalazimu kuchukua ndege kwenda kuifanya pre-season yao kule nchini Misri. Ikumbuke Simba watatumia takriban wiki 4 nchini Misri kwa ajili ya hiyo pre-season, lakini pre-season yao haitokuwa na mchezo wowote wa kirafiki mpaka hivi sasa, na kama ikitokea kuwa na mchezo wa kirafiki tutajuzana kama Simba wamefanikiwa kupata timu ya kuweza kucheza nayo mchezo wowote wa kirafiki. Lakini congratulations kwa Simba kuweza kufikia hoteli kubwa na hoteli mojawapo ya kitalii.
Nchini Misri, lakini katika jiji la Ismailia. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Niseme asante kwa wewe ambaye umeendelea kuchukua time yako na muda wako kuhakikisha unanifuatilia na nakupa kile ambacho tumekuandalia. Tukutane wakati mwingine, muda mwingine na saa nyingine.